Karibu kwenye video yetu ya leo tutayoelezea hadithi kamili ya tamthilia hii mpya kutoka Korea Kusini inayoangazia mapenzi ya wenye umri mkubwa, maadili na vurugu za ofisini. Tunakutana na Kang Ji-yeon anapiga hatua huku na huko huku akikariri maelezo na taarifa kuhusu mwanamume ambaye anataka kumsajili katika kampuni yake inayoitwa Peter Kwon. Yuko kwenye uwanja wa magari ya mwendokasi ambapo Peter anafanya kazi na kumkatisha ili ajitambulishe. Yeye ni Kang Ji-yeon, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Pipozi, na wawili hao wanakutana faragha kidogo baadaye kujadili pendekezo lake. Angependa ajiunge kama kiongozi kwa mradi ambao mmoja wa wateja wake anaufanyia kazi. Anafaa zaidi kwa mradi kutokana na uzoefu na mafanikio aliyopata kwa miongo kadhaa, na itamsaidia mteja wake kutimiza lengo lake kuu la kuwa nambari moja. Ingawa Peter mwanzoni alikataa ofa ya Ji-yeon, ukumbusho wake wa ukweli wake unamshawishi kukubali ofa hiyo. Mabadiliko yanatisha, lakini huu unaweza kuwa mwanzo mpya kwake ambao ni wazi anahitaji. Hayuko katika nafasi kubwa na kampuni yake ya sasa. Kwa hivyo Peter anakubali nafasi hiyo kama kiongozi wa mradi na kwa hakika anaongeza kitu kimoja kilichofanikiwa zaidi kwenye wasifu wake. Ji-yeon anatazama kwa fahari na kujiamini katika mkutano na waandishi wa habari ambapo gari jipya la Peter alilokuwa ametengeneza linazinduliwa. Yeye huhudhuria tukio la umma baadaye na kushiriki vidokezo na mawazo yake kuhusu mbinu bora za utumishi katika biashara, kuajiri mtu anayestahili mshahara wake. Hili linashangaza kila mtu katika hadhira, lakini Ji-yeon anafafanua zaidi maoni yake ili kujitetea. Baada ya tukio, anaingia kwenye gari ambalo anadhania ni lake lakini sivyo. Ameingia kwenye gari lisilo lake na anatoka kwa shida baada ya kukutana na dereva na abiria. Imepita muda mrefu tangu Ji-yeon awe na msaidizi na anafuatana na afisa mkuu wa fedha wa kampuni na rafiki yake wa muda mrefu, Seo Miae, kuhusu nafasi hiyo. Angependa kujaza nafasi hiyo haraka iwezekanavyo, lakini si rahisi kwani hakuna maombi mengi hivyo na watu wachache wameacha hapo awali. Zaidi ya hayo, nafasi ya msaidizi wa Ji-yeon sio nafasi pekee wanayohitaji kujaza. Kama kampuni ya utafutaji, Pipozi hufanya kazi kwa wateja wengi tofauti ili kupata wagombeaji bora kwa nafasi zao zilizo wazi. Kuna shughuli nyingi sana. Ji-yeon anapofika ofisini na anapata maelezo zaidi kuhusu mgombeaji mpya zaidi ambaye yeye na timu yake watamlenga. Jina lake ni Yang Ho-jin na kwa sasa anafanya kazi katika kampuni ya Hansu Electronics. Huku kwenye Hansu Electronics, kuna mtu mmoja tu anayeweza kujaribu kumzuia kiongozi wa timu Yang kuondoka kwenye kampuni na huyo si mwingine ila Yo Eun-ho. Eun-ho anapofika ofisini, anagundua kuwa kiongozi wa timu Yang hapatikani popote. Kwa hivyo baada ya kukusanya vidokezo vichache karibu na ofisi, anaanza kumtafuta kiongozi wa timu Yang. Na hakika kiongozi wa timu Yang hayupo ofisini kwa sababu yuko kwenye mkutano wa siri na Ji-yeon katika sehemu anayopenda zaidi, hekalu. Ji-yeon anampa kiongozi wa timu Yang fursa ya kufanya kazi naye na mteja wake, lakini anakatishwa na mwingine isipokuwa Eun-ho. Anasitisha mazungumzo yao na kiongozi wa timu Yang ana aibu ya kuonekana mahali hapo. Anaondoka na kuwaacha Ji-yeon na Eun-ho wao kwa wao. Mijadala hiyo miwili kuhusu kile ambacho ni muhimu zaidi kwa kiongozi wa timu Yang, thamani yake kwa kazi yake au uaminifu wake kwa kampuni ambayo amekuwa nayo kwa miaka 22. Lakini Ji-yeon anahitimisha mazungumzo hayo kwa kuongeza kuwa makampuni huwa si waaminifu kwa wafanyakazi wao, somo ambalo atajionea mwenyewe mapema zaidi kuliko baadaye. Jua linatua haraka kuliko ilivyotarajiwa na tayari ni usiku. Ji-yeon na Eun-ho bado hawajatoka hekaluni na wanateremka ngazi kwa kutumia mwangaza wa tochi kwenye simu zao ili kuwaongoza. Betri ya simu ya Ji-yeon kwa bahati mbaya inakufa, lakini Eun-ho anajitokeza kumsaidia. Mara ya kwanza anampita kwa kutumia taa kwenye simu yake ya mkononi, lakini kisha anajizuia na kumulika tena na kushuka miguuni pake. Bila kusema neno kwa kila mmoja, wawili hao hutembea pamoja chini ya ngazi na hatimaye kufikia njia ya kutokea. Ji-yeon anaelezea matakwa yake ya kutotaka kukutana na Eun-ho tena, jambo ambalo halipati jibu lolote kutoka kwake. Hata hivyo, ni wazi kwamba ameonyesha hisia kabisa juu ya Eun-ho na itakuwa vigumu kwake kumsahau. Baadaye usiku huo, kiongozi wa timu Yang anafika kwenye mgahawa ambao Eun-ho amepanga kwa ajili yake na wenzao wa Hansu Electronics. Ni jaribio lingine la kumfanya kiongozi wa timu Yang abaki na kampuni. Lakini hiyo sio njia pekee ambayo Eun-ho anakata rufaa kwa kiongozi wa timu Yang. Yeye hata husaidia katika shindano la kandanda la mwana wa kiongozi wa timu Yang na vyakula na chipsi tamu. Hii inatosha kwa kiongozi wa timu Yang kushawishiwa kubaki na hatimaye anaamua kukataa ofa ya Ji-yeon. Ji-yeon ambaye alikuwa amempeleka kiongozi wa timu Yang kwenye shindano la soka la mwanawe, Anamwona Eunho akiwa eneo moja na anakuwa amekasirika. Alimpoteza wakati huu ili kusherehekea mafanikio ya juhudi za Eunho. Yeye na wafanyakazi wenzake hukusanyika kwa ajili ya vinywaji baada ya kazi. Lakini sherehe hiyo inakatizwa kwa haraka na Chifu Song Yong-sik ambaye anachochea hisia kwa kudharau juhudi za Eunho na kumkumbusha mzigo mkubwa aliokuwa nao alipokuwa kwenye likizo ya wazazi. Ni wazi Chifu Song hampendi na mambo yanakuwa magumu mezani.
Tresna.
Hata wakati wa kuaga, Chifu Song anaendelea kumchukia Eunho na anaonyesha wazi kutompenda. Ingawa imekuwa usiku mgumu, Eunho anafurahi kumchukua binti yake, Byeol, kwenye nyumba ya jirani yake. Anafanya mazungumzo madogo na jirani yake, Jung So-hyun, na mama yake, kabla ya kuondoka na kurudi nyumbani na Byeol. Na ni kutokana na upendo na utunzaji wa Eunho kwa Byeol ambao ulisababisha Chifu Song kumwekea kinyongo Eunho. Aliposikia kwamba binti yake alikuwa mgonjwa na hakuwa akiendelea vizuri kihisia, moyo na kiakili, Eunho aliamua kwenda likizo ili kuwa na binti yake. Hili lilimkasirisha sana Chifu Song ambaye alikuwa anakaribia kupandishwa cheo na alihitaji Eunho kwa mradi wake ambao ungeruhusu upandishaji huo ufanyike. Kwa kweli, kwa likizo ya Eunho, mradi ulisimamishwa na utangazaji uliahirishwa. Ndiyo maana Chifu Song hajawahi kuwa mkarimu kwa Eunho tangu arejee kwenye kampuni. Kuanzia kupiga mswaki hadi kupika kiamsha kinywa kwa Byeol hadi kutengeneza nywele zake, Eunho ndiye baba bora zaidi kuwahi kutokea. Jozi ya baba na binti hukutana na So Hyun na mwanawe Seo John kwenye lifti na anawatembeza hadi shuleni. Ni dhahiri Eunho ndiye mvulana maarufu na anajulikana sana kwa sura na utu wake. Kuna nyota mwingine huko Pipozi na ni Woo Jung-hon, afisa mkuu wa teknolojia wa kampuni hiyo. Au inaonekana yeye ndiye superstar, lakini akifika ofisini hapo hapokelewi na mtu yeyote. Ananong'ona chini ya pumzi yake kwamba hataki kwenda kazini, halafu anakuta kila mtu akiwa kimya na ana wasiwasi wakati anaingia ofisini. Sababu ikiwa ni kwa sababu mfanyakazi katika kampuni alidanganya kuhusu wasifu wa wagombeaji kwa mmoja wa wateja wao wakuu ambao Jion alinasa. Ana ustadi wa kusahau majina ya wafanyikazi wake na vile vile kubishana na Jung Hon. Alipaswa kuwajibika zaidi katika kupuuza orodha ya wagombeaji inayohusishwa na mteja huyu, lakini Jung Hon ana maneno yake machache kwa Jion. Yeye mwenyewe alishindwa kuajiri kiongozi wa timu Yang ambayo ingekuwa kubwa kwa Pipozi. Baada ya ugomvi kuisha, Jung Hon anabainisha jinsi alivyochoka na anataka kurudi nyumbani, na mambo hayaendi sawa kwa Jion na analaumu yote kwa Eunho. Anamchukulia kuwa ni bahati mbaya na kutupa kadi yake ya biashara. Mambo si mazuri kwa Eunho pia. Ametumwa na Chifu Song kutayarisha mkutano ambao mwanzoni hakuhusika na analazimika kuondoka kwenye mkutano muda mfupi baadaye. Mkutano utaanza tena hadi Eunho aondoke. Ili kujituliza, Eunho anashuka hadi kwenye mkahawa kwenye ghorofa ya kwanza ya jengo hilo na kuagiza rundo la pipi na vinywaji apendavyo. Mfanyakazi mwenzake wa karibu, Kim Dong-gi, anakutana naye baadaye na kumshawishi asiache kazi yake. Bado ana Byeol wa kumtunza. Jion ana shughuli nyingi na rafiki yake wa karibu kazini, Miae, na analazimika kula chakula baada ya siku nyingi za kazi. Miae humkumbusha kuwa mwema zaidi kwa wafanyakazi wake kwa angalau kukumbuka majina yao kwa usahihi. Lakini Jion anazingatia zaidi nyanja ya biashara tu. Hata kama wafanyakazi wake wote wangeondoka, atakuwa sawa na hilo. Hiyo ingemaanisha pesa zaidi kwake. Lakini pesa hazisuluhishi kila kitu, na Jion anaporudi nyumbani mwishoni mwa siku ndefu na yenye kuchosha, yuko peke yake. Nyumba ni giza na mara moja anajilaza kwenye kochi. Yeye humeza vidonge vichache vya usingizi kabla ya kujaribu kupata usingizi ili kupata maono ya mwanamume, labda baba yake, akisema jina lake. Eunho anakabiliwa kazini na Chifu Song, ambaye anatangaza kwa ofisi nzima kuhusu kuondoka kwa ghafla kwa kiongozi wa timu Yang. Ameachwa na kampuni moja nchini China na anamshutumu Eunho kwa kula njama na kiongozi wa timu Yang ambaye anahofia kuwa huenda aliiba data ya kampuni naye. Eunho anajipanga kumtafuta kiongozi wa timu Yang na anaishia nje ya makao makuu ya Pipozi. Amekumbushwa maingiliano yake ya mwisho na kiongozi wa timu Yang ambapo alimsikia kiongozi wa timu Yang akizungumza na Jion kwenye simu. Kwa hivyo Eunho anaegesha gari lake nje ya jengo la Pipozi na haichukui muda mrefu kwa Jion na Eunho kukutana tena. Kwa bahati mbaya anaingia kwenye gari lake na wawili hao wanakosa la kusema walipoonana. Jion anatoka kwenye gari haraka lakini Eunho anamfuata ili kumkabili kuhusu kile alichomfanyia kiongozi wa timu Yang.
Anamtuhumu kuwa ndiye aliyemshawishi kiongozi wa timu Yang kuondoka Hansu Electronics kwa nafasi hiyo nchini China. Kabla ya kupokea jibu la Jion, hatimaye anawasiliana na kiongozi wa timu Yang na kukimbia hadi uwanja wa ndege kukutana naye. Ilibainika kuwa Jion alimkatisha tamaa kiongozi wa timu Yang kwenda Uchina. Badala yake alikuwa Kim Hye-jin, mkurugenzi mtendaji wa mpinzani wa People's Career Way, ambaye alikuwa nyuma ya uamuzi huo. Wakati Eunho anapokutana na kiongozi wa timu Yang kwenye uwanja wa ndege, wawili hao wana mazungumzo ya kweli na ya uaminifu kati yao. Kiongozi wa timu Yang hakuwahi kuiba data yoyote ya kampuni wala yeye si msaliti. Uamuzi wa kuhamia China ulikuwa wake mwenyewe. Alitaka kitu tofauti, alitaka kulipwa thamani yake na pia kuwa mfano wa kuigwa na mwanawe. Hana mpango wa kurudi Korea tena. Kwa hivyo, watu hao wawili waliagana na kiongozi wa timu Yang anampa Eunho ushauri wa kusaidia: usifanye kazi kwa bidii sana, meneja Yo. Kwa maoni ya kampuni, tunaweza kutumika tu. Tunatupwa wakati hatufai tena. Hakuna uhaba wa vibadala vipya. Kana kwamba mambo hayawezi kuwa mabaya zaidi, timu ya ukaguzi katika Hansu Electronics inavamia dawati la Eunho ofisini na kubeba vitu vyake vyote. Kwa wazi hii ilikuwa mbinu kutoka kwa Chifu Song kuwaondoa Eunho na Eunho akaangukia kwenye mtego. Amesikitishwa na hali hiyo, lakini hakuna anachoweza kufanya. Eunho hatimaye amekatishwa kazi kwa kuvuja data ya ndani na anapoteza kazi yake katika Hansu Electronics. Jion bado ana shughuli nyingi na Pipozi, jambo ambalo husababisha Miae pia kuwa na shughuli nyingi katika kumtafuta na kumsafisha. Jion anaporudi ofisini baada ya kazi ngumu sana, anazimia ghafla na kukimbizwa hospitalini. Wawili hao pia wanaungana na Jung Hon ambaye anafika hospitalini baada ya kusikia habari hizo. Walipokuwa wakikutana na daktari, watatu hao wanajifunza kwamba Jion ana matatizo ya akili na akili kupita kiasi. Anaonyesha dalili ambazo daktari anaorodhesha na anapendekezwa asiwe na msongo wa mawazo na kufanya kazi kidogo. Kwa hivyo ili kupunguza msongo wa mawazo, Jion anatembelea duka la vitabu la Miae linaloendeshwa na mume wa Miae na kuchukua muda kujisumbua na vitabu. Ni jambo ambalo amekuwa akifurahia kufanya tangu siku zake za shule ya upili na Miae. Ingawa Jion ni mkurugenzi mtendaji mwenye nguvu, mgumu na anayejitegemea wa kampuni iliyofanikiwa, yeye ni binadamu hata hivyo na hawezi kufanya yote peke yake. Anahitaji msaada, na msaada huo unakuja kwa wakati mwafaka. Anapoingia kwenye lifti kwenye jengo lake la kazi, Jion anamgundua Eunho kwenye lifti sawa na yeye. Anashuku uwepo wake lakini hafikirii sana juu yake. Ni ajabu kwamba yuko mahali pamoja naye, lakini labda yuko kwa ajili ya jambo lingine. Sawa, sawa, na hakika yuko kwa ajili ya jambo fulani. Ni kwa ajili yake. Kwa sababu mara tu Jion anapoingia katika ofisi ya Peoples, Eunho anafuata mkondo huo muda mfupi baadaye na anajidhihirisha pia. Miae amefarijika kumwona Eunho akifika ofisini. Anamkaribisha ndani na anasonga chini chumbani ili kuwasalimia Miae pamoja na bosi wake. Macho yote yanamtazama, lakini kuna jambo moja tu akilini mwake. Miae anamtambulisha Eunho kwa Jion kwa furaha na kutangaza nafasi yake kama katibu wake. Kwa hayo, Eunho anameza kiburi chake na kumtakia bosi wake mpya asubuhi njema. Mlango mmoja ukifungwa, mwingine unafunguliwa na ni milango ya ofisi ya Peoples ambayo anajikuta akikaribishwa. Asante kwa kutazama muhtasari huu, na ikiwa umeguswa na tamthilia hii, basi usisahau kugonga like, subscribe na tuambie ikiwa utapenda tukuletee mwendelezo wa tamthilia yetu hii pendwa.